Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni channel yetu Midsan TV. Leo ambaye Midsan TV tuko na mgeni wetu mmoja hapa ambaye ni mgeni wetu mkubwa sana, hababu yetu ya zamani za kale, lakini sasa hii ananipeleka aje na anapeleka watu aje. Jina yake atawaeleza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama alivyosema ndugu yangu Abdullah, ni rafiki yangu kuanzia kitambo na sasa hivi ni ndugu yangu katika Uislamu. Majina yangu waweza kuniita Bilal Abdul Aziz.
Mashallah Bilal, karibu kwa channel yetu. Bilal, umesilimu miaka gani ndugu?
Naam, alhamdulillah, nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwamba alinijalia Uislamu sasa hivi yapita miaka 5. Yale ambayo yalinivutia zaidi katika Uislamu ni ule Uislamu wenyewe kikamilifu, maana nilikaa na Waislamu na nikaona hali zao na tabia zao na kujaribu kupitia pitia vitabu fulani kuhusu Uislamu na ikanivutia zaidi katika Uislamu.
Mimi nakumbuka mimi nilikuwa watu mmoja wao ambaye wamekusilimisha, na I know hiyo dini ya Uislamu imekupeleka aje na imekufunza ama umefaidika na nini?
Naam, alhamdulillah, nashukuru zaidi kwa sababu naweza sema kitu chochote kizuri unachoona kwangu mimi, huo ndo Uislamu. Kwa sababu Uislamu, tokea nimeingia katika Uislamu, hakuna ambacho nimekipata ambacho ni kinyume na maslaha ya mwanadamu yoyote ule. Ni dini ambayo ni nzuri, inanipeleka vizuri, alhamdulillah. Naam, nashukuru Allah.
Mashallah, wewe ni ukiwa muadhin wa hii mosque ya ambaye tuko hii area sahii ambaye ni msikiti yetu hapa Kariokor. Naona wewe sasa mambo yako si mbaya sana. Kati uingie Uislamu umefaidika, yani nasema umewahi ingia madrasa ama umesomesha ukasoma alafu ukasomesha, kiwango gani sahii umefika ndugu?
Naam, nimetokea nisilimu, nilikaa mwaka mmoja nikaingia madarasa pale Mombasa Kikambala, kisha nikasoma miaka 2, nikarudi nyumbani nikawa nafundisha watoto madarasa pia, na nikiendelea kusoma kwa ustadhi wangu ambaye alikuwa akijulikana kama Ustadh Atik katika halaka. So alikuwa ananisomesha na mimi nasomesha watoto.
Mashallah, mashallah. Sasa tangu hiyo siku ambaye mimi nakujua mimi Abdullahi hivi Abdullahi Sheikh Abdallah ambaye nimewahi enda nawe tablighi mingi, hata nishai kuja nimewatembelea kwenu Kitale, alafu mimi naona sasa ndugu yangu Bilal, naona ndugu yangu sasa ni kama umefikisha kiwango ambaye inatakikana ndugu. Sasa umewahi enda Hajj ama which place ambaye is your dream?
Ndoto yangu ni kufika haji inshallah biidhnillah. Allah akiniwezesha inshallah, hiyo ndio ndoto yangu kubwa maishani mwangu, kwenda haji au hata umra inshallah.
Mashallah, ndugu yetu, nashukuru sana ndugu yangu huyu, mimi ndo nimemsilimisha, anaitwa Bilal na ajiri yake ako nao, na mimi niko na ajiri yangu, na mimi na yeye ni pamoja, chakula hata tunajiwekeana mdomo, tunapendana kwa ajili ya nani? Allah, hakuna mwingine isipokuwa sisi, naye tunataka ibada yetu iendelee vizuri. Na leo ndugu yetu ndo alikuwa kwa hii channel. Ndugu, nakutarajia laheri, kuwa na njuma njema, asante sana.